Kwa tumeondoka tukaja huku, kufika huku tulifika usiku. Kufika huku anatuonyesha kazi yenyewe, kumbe ni ya baa, sio ya hoteli. Ndio tukawa tumeamka asubuhi tukamtoroka.
Mimi niliona ile kazi haifai, ndo nikamwambia tuondoke.
Kwani aliwaonyesha hiyo baa yenyewe?
Eh.
Na mlikuta mazingira yakoje?
Yaani tulikuta hata hapaeleweki, akatupa mavazi yenye haeleweki eti tuvae tuingie kazini.
Ni mavazi ya aina gani?
Visketi vifupi vifupi.
Watoto hawa nililetewa na mdada, wanasema aliwakuta wanazagaazagaa tu usiku.
Kwa sababu kama angehitaji Buguruni maeneo gani, tungeanzia hapo hapo, Buguruni kubwa. Unaona, je, mna namba ya aliyowaleta? Hawana. Maki huyo aliyowaleta ndo tungedili naye yeye kwanza.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimekuja Temeke, Dar es Salaam, kwenye kata ya Sandali, mtaa wa Mamboleo A, ambapo kuna vijana wawili ambao wamepelekwa kwa mjumbe baada ya kukutwa wakizagaazagaa na msamaria mwema kuweza kuwachukua na kuwafikisha kwa mjumbe kwa msaada zaidi, ambao wametokea Katavi kwenye mtaa wa Majimoto na wamekuja jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na mama mmoja sokoni na kuambia kwamba anawapa kazi jijini Dar es Salaam, tena kazi ya ndani. Na baada ya kufika jijini Dar es Salaam wakapewa kazi ya baa na kuanza kuveshwa vinguo vifupi, kitu ambacho wao hawakutaka kabisa, wakatoroka. Ndipo wakaingia mtaani na hawakujua wapi pa kwenda mpaka walipokutana na huyo msamaria mwema. Sasa twende pamoja ili uweze kufahamu tukio zima. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamon. Mkazi wa wapi?
Maji ya Moto, Katavi.
Na una umri gani?
Miaka 17.
Ilikuwaje mpaka umekuja Dar es Salaam?
Kuna mama alikuja kule maeneo ya nyumbani, kutana naye sokoni, akanisimamisha, nikawa naongea naye, akanambia kuna kazi huko Dar es Salaam. Nikamuuliza kazi gani, akanambia ya hoteli. Nikawa nimwambia sawa, nitakupa majibu. Nikaondoka nikaenda nyumbani kuongea na wazazi. Wazazi wakanikubalia, ndo nikamfuata yule mama nikamwambia.
Na baada ya kumwambia mama huyo mama alipokeaje?
Alinitajia siku ya kuondoka kuja huku.
Na tangu akuambie mlikaa siku ngapi mpaka mkaondoka kuja huku, na gharama za kutoka kule Katavi kuja huku zilikuwa ni za nani?
Gharama za kutoka kule zilikuwa ni za kwake. Za kwake yeye ndo alotulipia. Maana nilivyomwambia kama leo tukaondoka kama kesho, ilikuwa siku ya Jumatatu. Tukawa tumeondoka tukaja huku. Kufika huku tulifika usiku. Kufika huku anatuonyesha kazi yenyewe, kumbe ni ya baa, sio ya hoteli. Ndio tukawa tumeamka asubuhi tukamtoroka.
Na hiyo baa ilikuwa iko wapi?
Hiyo baa iko huku maeneo sijui anaita huko, sijui ndo Mlindi, sijui Mtwara huko, sijui wapi huko huko. Maana sisi tulifika usiku, asubuhi tukawa tumetoroka, hata tupajui panaitwaje.
Kwa hiyo mama amesema baa iko Mtwara.
Huyo mama yani hapo hatujapajua sijui panaitwa wapi huko, sijui ndo Mtwara. Maana sisi tulifika usiku, asubuhi tukawa tumemtoroka.
Na wakati mnatoroka sasa, mlijua mnakwenda wapi hapa Dar es Salaam?
Hatukujua. Tuliamua tu tuondoke, tukafika sehemu fulani hivi wanapaita huko, sijui ndo wapi wapi hapo hivi. Kuna lisentali kubwa hapo, kuna magorofa magorofa. Tukawa tumefika pale tukakutana na mama mmoja, tukawa tumemuelezea. Akatuambia basi twendeni kwangu, tukaja naye mpaka hapo chini hapo. Akawa ametustiri siku ngapi, akawa amepata matatizo, akawa amerudi Tabora, ndo akatuambia tuondoke, ndo tukawa tumeondoka. Ndo alivyopata matatizo akaenda Tabora, ndo na sisi tukawa tumeondoka.
Na baada ya kuondoka kwa huyo mama sasa mkawa mmeenda wapi mpaka mmefikia hapa kwa mjumbe?
Kuondoka kwa huyo mama tulikutana na dada mmoja akatuita, akatuambia mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda hivi, akasema mimi nawaalika kuna birthday yangu. Kwani mna shida gani, mbona mmekuwa wanyonge? Tukawa tumemuelezea, akatuambia basi wadogo zangu msijali, mimi nawasaidia. Mna shilingi ngapi hapo? Nikawatafutie chumba, tukamwambia si hapa tuna 8,000. Akatuambia basi ngoja nije, kaeni hapo. Tukawa tumekaa, kaenda kwa bibi fulani hivi hapo chini, kamuelezea yule bibi, yule bibi akamkubali. Tukawa tumeenda kukaa pale, bibi ametustiri siku ngapi hizi, ndo tukawa tumeondoka.
Na kwa nini mliondoka kwa huyo bibi ambaye amewastiri kwa siku ngapi hizo?
Huyo bibi alikuwa amepata mgeni, pa kulala pakawa hamna, ndo akawa ametuambia tuondoke. Tulivyoondoka ndo tukarudi kwa yule dada tafutia pale.
Akatuleta hapa kwa mjumbe.
Na baada ya kufika kwa mjumbe, nini kimeendelea? Na leo ni siku ya ngapi mpo hapa kwa mjumbe?
Leo ni siku ya pili.
Na mjumbe naye anasemaje kuhusiana na nyinyi kuishi hapa?
Mjumbe alituambia atatusaidia tusijali.
Vipi kuhusiana na shule? Kwa sababu umeniambia una umri wa miaka 17.
Shule nilimaliza la saba mwaka juzi.
Ukashindwa kuendelea na masomo.
Nilishindwa kuendelea.
Na ni kwa sababu gani?
Nilifaulu lakini wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunisomesha.
Pole sana. Na nini sasa maneno yako labda kwa watu wanaokutazama na watu mbalimbali kwa tukio hili ambalo limekutokea?
Mimi nilichokuwa naomba tusaidie msaada, kama kuna kazi za kufanya naomba tusaidie.
Ni ndugu au ni marafiki tu?
Marafiki.
Una umri wa miaka mingapi?
17.
Na ni mkazi na wewe wa Katavi?
Eh.
Ilikuwaje siku ambayo mwenzako anakuambia kwamba Dar es Salaam kuna kazi, amekutana na mama anasema muende Dar es Salaam, ilikuwaje? Hebu tuhadithie kidogo.
Aliponiambia mimi nikasema haya tutaenda.
Sema haya tutaenda. Ukuuliza kwamba huyo mama anakaa Dar es Salaam sehemu gani, na je, ukuhofia kuhusiana na usalama wenu?
Hamna.
Na vipi kuhusiana na shule?
Shule nilimaliza.
Darasa la ngapi?
La saba.
Na vipi kuhusiana na wazazi sasa, baada ya kupata taarifa kwamba mwenzako amekwambia kuna mama anataka kuwapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya hoteli, na uliwashirikisha wazazi wako?
Eh.
Na wazazi walisema?
Sema niende.
Na baada ya kufika Dar na huyo mama, ilikuwaje kwa upande wako? Ni kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti kwa upande wako wewe yani?
Mimi niliona ile kazi haifai. Ndo nikamwambia tuondoke.
Kwani aliwaonyesha hiyo baa yenyewe?
Eh.
Na mlikuta mazingira yakoje?
Yaani tulikuta hata hapaeleweki, akatupa mavazi yenye haeleweki eti tuvae tuingie kazini.
Ni mavazi ya aina gani?
Visketi vifupi vifupi.
Kwa hiyo alikuwa analazimisha kuvaa vile vinguo vifupi. Sasa kwa nini hamkuhoji kwamba sisi umetuleta Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi ya hoteli, mbona tuweka kwenye baa?
Hamna, si hatukumuoje.
Nini mlikuwa mnahofia? Mlikuwa mnaogopa au ilikuwaje?
Kwa tunaogopa.
Na vipi mawasiliano na wazazi wenu nyumbani, kuwaambia kwamba kazi tuliyokuja kuifanya ile tulioambiwa na hii tuliokuja kufanya huku ni tofauti? Msha kufanya mawasiliano?
Sina namba ya mama.
Sasa ni kitu gani ambacho mnahitaji kwa sasa?
Tunataka msaada kama kuna kazi au kama haiwezekani turudi nyumbani.
Poleni sana.
Asante.
Nimekutana sasa na mjumbe wa Mamboleo A shina namba 6. Atatuambia jina lake ni nani na yeye ndiye ambaye amewapokea watoto hawa, anaishi nao hapa nyumbani kwa. Habari yako?
Habari nzuri, sio habari yako mwandishi?
Nashukuru Mungu niko vizuri. Nilitamani kwanza kulijua jina lako mjumbe.
Kwa jina naitwa Tatu Amani Stondo, mjumbe wa Mamboleo A, shina namba 6.
Ilikuwaje mpaka ukawapokea watoto hawa, na kwa maelezo yao walikuwa wametokea wapi, na ulijiridhisha vipi mpaka ukasema ngoja niwapokee na niwasaidie?
Watoto hawa nililetewa na mdada, wanasema aliwakuta wanazagaazagaa tu usiku, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, akawachukua akawahoji. Baada ya kuwahoji akakaa nao kwa muda kama siku 3, akashindwa kukaa nao, akaniletea mimi hapa asubuhi jana.
Na baada ya kukuletea, nini ulifanya kama mjumbe?
Baada ya kuniletea nikawahoji watoto, wakanipa maelezo, nikaamua niwachukue nikawapeleka kwa polisi kata. Baada ya kuwapeleka kwa polisi kata, nikampa maelezo polisi kata, akawahoji na wao wenyewe. Polisi kata akaniambia niwapeleke ustawi wa jamii. Kwa kuwa muda ulikuwa umeishi wa kuwapeleka watoto ustawi wa jamii, nikashindwa kuwapeleka, nikawapeleka ofisi ya serikali ya mtaa.
Na maelezo yao watoto yalikuwa yanasemaje?
Maelezo yao wanasema kwamba wao kuna mtu mama alienda kijijini kwao akataka wadada wa kazi.
Watoto nao wakapata na hamasa kutokana na maisha yao kijijini huko. Wakapata hamasa ya kutaka kuja. Lakini kati ya wao wawili mmoja wapo alikuwa anaumwa, ambaye ni huyu wa kushoto kwangu huku alikuwa anaumwa. Wakasubiria mpaka huyu apone, alafu ndo achukuzane. Aliachiwa namba za simu ni hao wakatishaji tiketi hao. Ndo aliachiwa namba za simu na huyo mama ambaye kuwapigia simu hao watoto ili watoke kule waje. Baada alivyopona huyu mwenzao, wakapigiwa simu, wakachukuzana, wakatoka. Kwa maana watoto walikatiwa tiketi, wakasafirishwa moja kwa moja wakaondoka.
Kwa jinsi ambavyo uliwahoji kwamba waliwaaga wazazi au walitoroka?
Nilivyohoji walisema kwamba waliwaaga wazazi wao.
Na huyo jamaa ambaye alipigiwa simu na huyo mwajili ambaye anataka kuja kuajili na kuambia kwamba wanakuja kufanya kazi ya ndani na huku kubadilisha kazi na kuwapa kazi za baa na kuanza kuwavisha vinguo vifupi vifupi. Nini wana namba yao ya simu?
Waliniambia, niliwauliza namba ya simu mnayo ya huyo mama, wakaniambia kwamba namba ya simu tulikuwa nayo lakini ikawa imefutika. Sasa sijui kama walifuta kwa bahati mbaya au baada walivyomkosa ndo wakafuta ile namba, hapo ndo sikujua.
Maisha yakoje? Leo ni siku ya pili wako nyumbani kwako. Maisha yakoje na malezi ya hawa watoto?
Hapa maisha yangu mimi kwa malezi ya watoto yapo ni ya kawaida, ila kutokana na uwezo wa kiuchumi, kwa maana najibana bana na walisha hivyo hivyo, tutakachokipata ndio hivyo tunakula.
Unatamani kusema nini kuhusiana na tukio hili ambalo limewakuta hawa watoto? Na inaonekana kuna watoto wengi wanatolewa vijijini kuja mjini kwa ajili ya kazi, na kazi wanazoambiwa kijijini zinakuwa nyingine, wakija mjini wanapewa kazi nyingine. Na inatajwa Buguruni kwamba ni sehemu ambayo kuna vitoto vitoto vingi vimewekwa kwenye kazi ambazo sio nzuri.
Wito wangu kwa watoto kijijini, wasiwe na tamaa wakiambiwa masuala ya kazi, hawamjui yule mtu ambaye aliwaambia masuala ya kazi, katoka tu kwa from nowhere akafika pale akawaambia masuala ya kazi, na wao wakawa na tamaa ya kuja. Wasiwe na tamaa hizo, bora wabaki vijijini, wawasaidie wazazi shughuli za vijijini. Kama anataka kuja mjini, basi atoke mtu ambaye alikuwa na uhakika, ambaye hata katika familia anajulikana, ndo aje naye mjini, sio mtu katoka tu akaja wao wakatoka tu majumbani.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huyu hapa. Habari yako kaka?
Nzuri kabisa.
Kwanza ningependa kulijua jina lako na eneo ambalo unahudumu.
Mimi naitwa Mohamed Nasr Katau. Mtaa wangu ambao unaofanyia kazi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mamboleo A.
Nini kimetokea mpaka hawa watoto wamekuja kwenye mtaa wako?
Hawa watoto jana majira saa 10 tulikuwa tunatoka kwenye semina ya wenye viti wa serikali ya mtaa manispaa pale. Nikapigiwa simu ofisi ya serikali ya mtaa na wajumbe wangu akiwepo na mtendaji. Mimi nilipofika ndo nikaambiwa kuna ugeni. Ugeni vipi? Wakaniambia watoto wameletwa na mjumbe wangu wa shina namba 6 anaitwa Tatu Stondo. Baada ya kuwachukulia maelezo kama ulivyosikia ndugu mwandishi wa habari, kwa watoto ni wa kazi wa Katavi, walikuja huku kwa njia ya udanganyifu ambao mtu aliwadanganya kwa anakuja kuwapa kazi za ndani, lakini mwisho wa siku akawatelekeza Buguruni kwa kuwapeleka kwenye kazi ya baa.
Na nini umefanya baada ya kutoa maelezo yao kwamba wamedanganywa, kwamba wanakuja kupata kazi ya kufanya kazi za ndani, lakini wamekwenda wamekutana na kazi ya kufanya kazi kwenye baa, na wao wamesema kwamba mavazi ambayo walikuwa wanapewa ili waweze kuvaa na kuanza kazi yaliwatia wasiwasi na kutoroka asubuhi?
Ndio walivyotoroka. Nadhani hili ingemkuta kwa mwenyekiti mwenzangu yoyote kama wangefikia kwenye mtaa wake, lakini Mungu tu mwenyewe kaleta heri yake, wameingia ndani ya mtaa Mamboleo A, mjumbe akawapokea na akawaleta. Mechi ya kwanza kabisa ukifanya niliwapiga picha. Piga picha wote wawili, nikasema kwa sababu sasa hivi dunia ya kijiji, nikaposti zile picha FB na kuweka namba yangu ya simu. Lakini Mungu kaleta heri yake, wengi wao waliokuwa wanapiga, kwa sababu nilieleza nia na madhumuni ya watoto walichokifuata Dar es Salaam, kazi za ndani. Kwa wametokeza wamama wengi ambao wanahitaji kwa ajili ya kuwapatia kazi, lakini pia wasiwasi ndo akili.
Dunia imeharibika sasa. Unaweza kusema upo kwenye kuwasaidia, lakini kwa kutenda wale watoto ambao wana connection na wahalifu. Kwa hiyo bado tupo kwenye kutaka kufuatilia, je, ni kweli wamekuja kwa shughuli hiyo na wazazi wao wanajua? Basi tukijiridhisha hao walioniomba kwa wanataka kuwatumia kwa kazi za ndani, tufanye utaratibu wa kiserikali na kuwakabidhi kwenye mikono salama.
Na vipi mshaanza mawasiliano na wazazi wao kutoka huko Katavi ambapo walikuwa wakiishi?
Jana walitugia namba kama mbili, lakini kila namba ukiipiga haipatikani. Na leo mmoja hapo amesema ipo namba ambayo ukiipiga kuna muda unaipata, kuna muda huipati, labda kutokana na mazingira ya mtandao vipi. Lakini kwa kuwasiliana na wazazi bado, ndio maana nikatumia njia ile ya kuposti kwa mzazi, kwa sababu dunia kijiji, hata kama hana smartphone yupo atakayeona anaweza akaenda kumwambia, na nimeweka namba yangu ili kutaka ushirikiano na wazazi wake.
Na vipi sasa kwa sasa wanaishi wapi?
Kwa sasa tularudisha kwa mjumbe shina namba 6 Tatu Stone ambaye ndio sasa hivi hapa tupo. Tumekuja kuwaona pamoja na mjumbe kutaka kujua, maana njia nyingine tuliyoifuatilia ni ya ustawi wa jamii. Akaniambia leo kwa Jumamosi, ingekuwa siku ya kazi ungewapeleka manispaa chumba namba 9. Lakini wanaishija watoto mpaka Jumatatu. Ndio maana tumekuja hapa kwa mjumbe kutaka kulijua na hilo ili tupate kusaidiana.
Na vipi kuhusiana na wito wako kutokana na hiki ambacho kimetokea? Na je, mlifuatilia kujua kwamba huyo ambaye aliwatoa Katavi na kuwaleta jijini Dar es Salaam kwa madhumuni ya kuwapa kazi za ndani, na hapa amekuja kubadilisha mwelekeo, kwa maana anakwenda kuwapa kazi nyingine ambayo inaashiria kuna kuashiria kwamba si kazi nzuri kwao?
Hiyo kwa kweli bado hatujafuatilia kutokana na ushirikiano wao wanaotugea mdogo. Kwa sababu kama angehitaji Buguruni maeneo gani, tungeanzia hapo hapo, Buguruni kubwa. Unaona, je, mna namba ya aliyowaleta? Hawana. Maana huyo aliyowaleta ndo tungedili naye yeye kwanza. Lakini namba hawana. Kwa hapo kidogo wametuweka sitofahamu.
Na umesema kuna watu wanapiga simu wakiwataka kwenda kufanya kazi kwao. Hii nayo imekaaje mwenyekiti?
Sasa wao kama wanapigiwa simu, usalama kwanza. Unajua jambo lishafika serikali. Na maana hata wao wanayowataka wao kuna maandishi na kujua watoto wako sehemu fulani, namba aliyomchukua huyu. Kwa hiyo kuna ule usalama tofauti na wanavyopigia wenyewe. Na maana wakipigiwa wataenda, ndio atatokea yale yale. Kama mtu aliwaleta kutoka Katavi kuwaleta Dar es Salaam, leo hii kuna mtu anawapigia simu hujui ana nia gani. Lakini mtu atakavyochukua chini ya uongozi wa serikali ya mtaa kwa nia kwenda kufanya kazi za ndani, na maana kazi hiyo isibadilike. Wakibadilishwa kazi na wao tutawapa namba za simu, itakuwa rahisi kuwatoa pale kuwasaidia kitu kingine.
Na wanaonekana kweli jijini Dar es Salaam ni mara yao ya kwanza kuingia, maanake Buguruni wanaiita Mtwara.
Yaani ndio maana nikakwambia, yani hapo ukitaka kujua hata ile ugumu wa kumpata mlengwa ngumu, kwa sababu ile sehemu yenyewe kama hapo unavyosema Buguruni wanaita Mtwara, ina maana hawaelewi chochote. Hapo walipo kutoka ofisi ya serikali ya mtaa kuja kwa mjumbe uje nao, lakini sasa ukiwaambia nendeni ofisi ya serikali ya mtaa, njia ya kutokea hawaijui, ni wageni kabisa.
Wito wako ni nini kwa watu wanaochukua watoto bila ruksa za wazazi wao na wanawaahidi kuwapa kazi mjini na wakija mjini wanawabadilishia kazi?
Yaani wito wangu kwa serikali, haya mabasi kwenye kukaguliwa au vyombo vya usafiri, kwa sababu mimi nakumbuka ulikuwa ukisafiri lazima utapata barua, hauna kitambulisho chochote utaonyesha barua ambayo imekuruhusu kutoka kule ya serikali ya mtaa. Lakini kama mtu unaachiwa holela tu, hujui unakuja kufanya nini, maana sana sana kama polisi wa barabarani wangeweza kuwadhibiti hawa kule kule walipotoka, nyinyi mko na nani? Kwa hata mawasiliano kwa yule anayewachukua. Lakini kama hivyo wamechukuliwa na mtu ambaye wenyewe wanasema labda muone ndo anamjua, lakini simu hawana. Kwa hiyo wito wangu kuwa na wasiwasi endapo kwenye magari ya usafiri ukiona watoto chini ya hii 17, 18, 15, tuwaekee wasiwasi, kwa sababu kama wale waliokuja na miaka 17, lakini mama na baba wako mkoa, hapa wako kwa mjumbe. Na hivi tunapenda kutumia vyombo vya habari ili wapate ziwafikie, tujue tunasaidiana vipi.
Na mmoja kati yao, wote wamemaliza darasa la saba, lakini mmoja amesema alifaulu kabisa darasa la saba kwa maana ya kuendelea na masomo ya form 1 kwenye shule ya serikali, lakini ameshindwa kuendelea kwa sababu ya familia kukosa pesa ya kuweza kununua uniform na vitu vingine vinavyofaa kwa ajili ya masomo. Labda hili nalo mwenyekiti unalizungumziaje?
Hili naweza kusema uzembe wa mzazi, kwa sababu kama mtoto kafaulu, kuna ofisi ya serikali ya mtaa, ofisi ya kata, kata kuna diwani, kuna afisa elimu, kuna ustawi wa jamii. Kwa ina maana pale ndo unapopata source ya mtoto anasoma vipi. Lazima angesomeshwa tu kwa staili yote kutokana na ufaulu wake. Lakini kama kafaulu afu umekaa nyumbani, inakuwa ngumu kupata kufahamu. Na ndio maana kwa huku tunachokifanya, tunashirikiana na wajumbe kuwafichua watoto, sio tu waliofaulu, hata wale walioishia njiani. Mtoto yuko darasa 6 lakini kakaa nyumbani. Kwa hiyo unapopata habari unafuatilia familia yake inaendaje, imeshindikana vipi mpaka mtoto kutoendelea na masomo. Kwa hiyo kama kiongozi natakiwa uliingilie kati mtoto aende shule. Kwa hiyo hapo naweza kusema uzembe kati ya mzazi, kwa sababu serikali sidhani kama walijua kama mtoto alishindwa kuendelea na masomo.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikia mkasa wenyewe jinsi ambavyo upo, vijana wamezungumza na wanahitaji msaada. Lakini kizuri kutoka hapa ambapo mjumbe wa shina namba 6 kata ya Sandali mtaa wa Mamboleo A amewapokea na bado yuko naye hapa nyumbani. Lakini pia tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mohamed Katau, ambaye amesema anapambana kuhakikisha watoto hawa wanapata haki yao ya kimsingi, lakini pia inawezekana wakarudishwa nyumbani au wakatafutiwa makazi maalum ya kuishi. Endelea kukaa na sisi kufahamu kila linaloendelea. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.